Welcome to the Daily Hustle, where we explore the talents of different youth in Nairobi City doing different things. Today I am in the heart of Nairobi, the CBD, and today we are going to be interacting with Alois, a street photographer, and he's going to be telling us all the things that deal with street photography. So come with us and don't forget to share, like, and subscribe to this video. I'm your host, Clara Ndinda. See you in the video. So ladies and gentlemen, as promised, we have Alois here. Atajiintroduce, alafu he'll take us through zile vitu anapitianga kwa hii kazi. Not an easy job, okay? Alois, mambo?
Poa sana.
Hebu jipige intro na waambie watu unafanyanga nini.
Naitwa Alois Mutua, nafanya photography Kenyatta Avenue, karibu na JKUAT Towers here.
Okay, na hii kazi ulidecide aje kuventure into hii job ya photography?
Okay, the reason why I decided to do this was the time that I was in my attachment, niliona watu wengi wanataka shoot, then hawakuwa na msee wa kuwa shoot. So that's why I went into photography.
Okay, so is it something that you have studied for, ama it's just something that you're passionate about and you have the skill?
I'm just passionate about photography and I have the skills, but I have not studied about it. Yeah.
You have not studied for it? Hey, okay, na skills ulijulia wapi?
Skills kwa marafiki wakikuonyesha hii leo, kesho una learn. Yeah, kila siku, then kufollow up wase wengi maphotographers, the likes of Mogeni Photography and many more other photographers here.
Okay, so hii kazi basically kitu unasema lazima mtu ajitume.
Kama kawaida lazima ukikosa kujituma utaenda kwa nyumba kama huna shit.
So what is your take on people who go to institutions, they pay a lot of money, a lot of school fee, and then they come out with zero skills? Juka wewe, for instance, umesema you learned from your friends and from YouTube and from all these different platforms. What would you say, or maybe talk to parents who want to pour their school fees into institutions for their children to learn maybe photography?
Okay, one thing I will say is kwenda shule ni kitu moja ya muhimu, but ukienda pale lazima pia ujitume and then utafute practically. You do it practically. Vitu zenye tunasomeshwa sana na the system yenye tuko saa hii ni more about theory. Okay, photography is more of a practical thing. What you're doing practically and more of practice and every day learning new thing, because utapata huu client anataka picha ya cinematic, utapata mwingine anataka plain photo, utataka mwingine anataka hii na hii, so you have to learn everything from different people, not all about kukaa shule. Shule they will give you the theory part, but once you come out here, the streets wants practical thing, so that they need you to give them the best. For you to give them the best, you must practice. Yeah.
Sawa. So the main question najua the audience wanajiuliza huko nje na pia mimi personally is how hard is it to get clients in the streets of Nairobi? Because najua una try kuambia msee, "Madam, madam, naweza kupiga picha?" Kila mtu anakuambia no, anakureject tu. How does it feel? Is it something you learn to take rejection ama?
Lazima learn kukataliwa pia ni mambo, ni hali ya dunia, lakini one thing you have to do is uonyeshe client kitu uko nayo, what you have and what you're offering, so they need to see, okay, this guy is approaching me. Then the way you approach them, it also matters, the way you're approaching those clients. At least once you're approaching them, have some etiquette, then they will listen to you. Yeah.
Etiquette ni muhimu by the way. Ebu acha nitoe testimony. Kuna mtu ashainitusi because nilikataa picha. Unaweza mwambia aje?
Naweza mwambia I learn the game of the street. The game of the street, we don't hatufai kutusi msee. Msee akikataa picha muongeleshe tu in a soft way, because leo anaweza kosa kupiga picha, kesho atakataka kupiga picha. So it depends on how you address that person today. Yeah. Then usibebe feelings zako kutoka home ulete kwa shughuli. Yeah.
Sawa. And the other main question, does this thing pay?
Okay, yeah, it pays. Juu lazima kama angekuwa inalipa tungekuwa street. Yeah.
Because naonanga watu wana struggle. Ebu, how much is like a photo, for example?
A photo. So an edited photo, we take it with 100 bob.
But edited photos we do with 250, 300, or else kuna some clients watataka so mbili, so inakwanga hivyo. So one inaweza kuwa so depending on who is asking that. So kuna wenye utawafanyia na edited photos 2 so, wengine 250, maximum inakwanga 3 so. Yeah.
Bei ya kuongea?
Kuanzia 3 so mpaka 2 so, hiyo ni bei ya kuongea.
Haya. Sawa. And another thing I know people maybe out there might be wondering, for instance, say, okay, hiyo swali imepotea. Hiyo swali imepotea. Okay, yeah. For instance, someone who wants to start this hustle, capital, what exactly do you need? Is it expensive? Is it manageable? Where do you hire your gear? And how can someone go about it?
Okay, kila kitu ya photography ni expensive. So mi siwezi ambia msee kuna kitu ya shoot yenye si expensive. Because sasa ita depend na mahali yeye anataka kuanzia. Ita depend na mahali yeye anataka kuanzia. Kama anataka kuanzia chini, kuna machine za pesa ya chini. Sasa anaweza pata XUK na bei fiti. Lakini akiendelea anaendelea kiadvance. So mimi kama mimi nilianzia na Nikon D7000. So saa hii nime advance kidogo, niko D750. So hivyo, and then I started with the lens ya kit lens. So sahi I'm using prime lenses. So you can see with time, you know what the streets wants, you know what the clients wants, and now that's what you want to do. Then ukijua kitu clients wanataka na lens yenye inafaa kwa kitu yenye unataka, ndo sasa unaendea hiyo lens ya. And then una improve hivyo.
And clearly, unaona alianzia mahali, this thing actually does pay. So kama uko huko nje na unasemanga, oh, hakuna employment, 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 watu huku Nairobi wanajituma. So the other thing I'd want to ask is, when Sakaja, Johnson Sakaja became the Nairobi governor, he made sure that on Sundays content creators can shoot in town for free bila kusumbuliwa na kanjo and all those things. Before that, how was the situation like?
Oh, before that, I wasn't in our street photographer. By then, I was in campus, so I didn't know what was going on. So I came in the era that Sakaja had allowed all the people to do the photography in the streets. Yeah.
Okay. So is it helpful ama kuna kitu unaweza taka wa improve?
It's helpful. Yeah.
It's really helpful. Juu kanjo anaweza sumbua mtu.
Kanjo. Lakini kanjo wasilete ma feelings kwetu.
Ushaikuwa na experience na kanjo? How was it?
It was chaotic.
Hebu tuambie.
Walinisumbua tu, sitaki kusema, but they really disturbed me. Yeah.
Tuambie ndio unajua labda wata watch and then they will know not to do this to content creators because ni mtu anapiga hustle.
Okay, me first of all, I'm not a content creator. Me I'm a freelancing photographer. Yeah. So Kanjo alitusumbua the time that we wanted, kuna rafiki yetu alikuwa anatuuzia watermelons, and I think he's somewhere here. So that time sisi tuko Kidale na washamchukulia vitu zake. So kwenda ku approach walitujibu in a rude way. So yeah. At least they change on the way they talk to people.
Oh, so it was not like related to your work, ilikuwa tu shughuli ingine.
Yetu ni masanze.
Oh, okay, sawa. And finally, I'd want you to tell us like the challenges that hii kazi iko nayo. Give us at least three.
Three challenges.
Yes.
One ni kupata client mwenye ajui chenye anataka. Two, kutafuta client mwenye unapata ma clients wengine wako too rude, watakutusi, and then so on, life goes on. Although ni part of life. Utapata tena umepea client, we umeona picha yenye umempiga client, it's best photo that you can ever give the client, lakini yeye mwenyewe anataka picha yenye umempiga mbaya, yenye si mzuri. So the time that you're trying to advise this person like this is the best photo that I can take, this is the best thing, yeye hataki hivyo, anataka vitu zingine. Ama unapata msee alipigwa picha zingine na msee mwingine amepigwa picha za ushebedu, anakuja na feelings za photographers mnapiganga kazi ya ufala. So wakati unamuelezea yeye haelewi. Then unapata kuna wasee wengine bado wako na machine, they don't know how to use the machines.
Can I comment? Hiyo point umesema hapo, I have actually experienced it and that's why I'm very scared of taking photos huku kwa streets. Kuna mtu alinipiga picha and nilikuwa nakaa ni kama niko na mi nakaa albino because
Lakini juu hiyo ni wewe ilikuwa sawa.
Hapana, but sasa unaona if someone has gets such an experience with someone na maybe it was their first experience, wataogopanga kupigwa picha because you assume, I know not everyone is like that, but utakwaza like nitaenda nichome do yangu tena nitumiwe picha nimechomeka uso.
So kitu naweza waambia ni unaona wase wenye walipigwa picha za ufala alafu wanakuja na hizo. Kuna mtu mwingine atapigwa picha imewaka inakaa yellow, yeye anataka the same photo, then you are trying to advise that person that this is not the best photo, this is how your photo should be. Yeye kwa zile za mi nataka kama ile yenye nilipigwa. So at least watu waelewe picha ni nini and then they understand what they need to get from the photographers. Si kazi umepigiwa na msee mbaya, wewe unataka kuleta pia kazi mbaya.
Actually, speaking on that, niliona mahali photographers wakicomplain wakisema ati unapiga msee picha mzuri, unamtumia, alafu anaenda kuiedit inakaa sijui aje.
Wanaongezeanga filter. Si kamera si ya Snapchat, tunakupea the best. So mbona uongezee filter na hiyo ni kazi yetu? Okay, photography one, photography is an art. So kila msee photographer akikupiga picha anajua kitu yenye yeye mwenyewe anataka kukupea. So hiyo time yenye anakupea that art, at least respect maze, respect, yeah. Juu hakuna msee angetaka akulose kama client. Si leo anatakutaka, kesho anahitaji, kesho kutwa anahitaji, si ndio? So mbona yeye akupe kitu kazi ya ufala? Yeah. So then to my fellow photographers, kindly tupe maclients wetu kitu iko sawa, yeah. Ndio usipate msee amepigwa picha ya ushebedu, unajaribu kumwelezea yeye hata ashikanishi, unamwonyesha sample anasema okay, si hiyo picha, like huwezi nipige kama hiyo. Anaona kama mwenye mwingine. Na tuache kutumia samples za wasee wengine, we tumia kitu yako na yenye wewe mwenyewe uko sawa, yeah.
Niko about kuingililia kitu sensitive kidogo because mpe tu. So niko about kuuliza kitu sensitive kiasi, sijui kama utakuwa willing kutupea information because you know Urban TV we ignite youth culture na tunataka kusaidia youth huko nje, maybe amekaa tu home ana feel hana kitu ya kufanya and maybe kenye utamwambia hapa inaweza muinspire. So like on an average, how much do you get? Like on a good day, how much would you make?
On a good day. Hey. Sasa si hapo unajaribu kujua kazi yangu, pesa ya
Si unatuambia tu juu siku hazifanani.
On a good day.
Yeah.
On a good day.
Yeah.
Hey, hey.
Usikuwe embarrassed kama umeomoka, umeomoka. Ama unaogopa wazazi nyumbani watakuitisha pesa.
Wataona photographers tunakuanga na kakitu na hatuna.
Lakini you're speaking on your behalf. Just tell us like on a good day, because I know there are good days and there are bad days. So like on a good day, ile mingi ushai make kabisa ni ngapi?
Na nikimaliza hii interview unanipea kazi. On a good day you can get even up to 5,000.
Oh, 5,000. That's a lot of money considering picha ni so that's like 50 people.
No, that's like 3 families.
Okay.
Yeah. So families, once they come, they can take up to 25 photos and then you got something, yeah.
Okay. Me, I feel like it's quite something considering that, you know.
But ukicompare na pesa yenye umeinvest inakuanga little. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. So speaking on finances, ukipata do yako, una savingi wapi?
Noma.
Hata usitujibu, hata usitujibu. Mimi niko hapa nataka nikuplug na a certain saving platform inaitwa Haba Haba.
Na.
So unaona ukisave kwa Haba Haba, Haba Haba pesa yako ina earn 12% interest. Kuna mahali ushai save do yako ikapata 12% interest? Na be honest.
Azi, zae. Hakuna. Hakuna.
So is it something that you might be willing to try?
Yeah, of course.
Okay. Sawa, so tutamwonyesha venye anaweza join Haba Haba off camera and let's make his photography journey better. At least with time he will get to buy more and better equipment. Asante sana, tumeshukuru. Thank you for sharing your story with Urban TV. Unaweza ambia aje mayouth wako huko nje wenye wanaweza taka ku venture into photography?
Kitu naweza ambia ni one, what you're doing right now, it's the success that you're waiting for. So don't wait for something else to Like to pull you up from where you are. So kitu yenye unafanya saa hii, make sure ume pull up kidogo kidogo and then tomorrow you'll be there. Then tusitake kuwa like ile ya we need to make it easily, like quickly. Sisi unajua we don't have patience. Unataka kuwa tajiri leo na umeanza leo, haiwezekani. So let's take it step by step and then at the end of the day we'll be there. Yeah.
So that's it for today's episode. Don't forget to share this video, like this video, and most importantly, subscribe to Urban TV. Thank you.